Wa Global TV exclusive interview na mmoja kati ya wanafunzi ambao walifundishwa na Rais John Pombe Magufuli. Kama unafahamu kwamba historia ya Rais Magufuli, yeye alikuwa ni mwalimu huko na kipindi cha nyuma kabla hajaingia kwenye siasa. Mzee, kwanza karibu, utajitambulisha majina yako mawili wa Tanzania kufahamu, afu utatuambia Rais Magufuli alikufundisha shule gani na ilikuwa ni mwaka gani na kwa kipindi gani?
Ya, nakushukuru sana. Mimi naitwa Mathew Ntalawa Lubongeja, diwani mstaafu na mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya Sengerema. Navyokumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwalimu wetu, alinifundisha mwaka 1983. Alikuja tukiwa na kidato cha kwanza 1983 na aliendelea kutufundisha mpaka 1984, 85 akawa ameondoka kwenda kusoma.
Sifa kubwa ya Rais Magufuli alipokuwa pale shuleni kwa hiyo miaka miwili ilikuwa ni nini hasa?
Kwanza ni mwalimu ambaye alikuwa very committed. Alikuwa anapenda kazi yake. Nakumbuka alikuwa anafundisha masomo ya hesabu kwa maana hisabati, mathematics, lakini na chemistry. Katika masomo yake navyokumbuka alikuwa anaingia bila kuwa na daftari. Kwa hiyo material yote alikuwa anatoa kichwani, anafundisha ubaoni na notes. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mtu huyu ambaye alikuwa na kipaji cha pekee, lakini alikuwa anapenda kazi yake na alikuwa anapenda mwanafunzi afaulu, na ndio maana alikuwa rafiki wa wanafunzi wanaofanya kazi na kusoma vizuri darasani.
Kwa hiyo nataka kuniambia tabia ya kupenda kazi na kupenda vitu vyake si kitu ambacho amekuwa nacho kwa hapa sasa hivi, alianza nacho toka huko nyuma.
Ni asili yake ya kufanya kazi vizuri. Kila alichokuwa anafanya na hakisha lazima kifanikiwe. Na ndio maana wanafunzi wengi aliowafundisha wengi tuliweza kuendelea na masomo ya juu, lakini vile vile katika ukichukua kati yetu baadhi yetu wengi walikwenda na masomo ya sayansi. Kwa hiyo kwa kweli sisi mwalimu alitujengea msingi mzuri sana.
Alikuwa akiingia darasani pale inakuwaje?
Akiingia pale mnasimama, mnasalimia, baadaye ana introduce somo ambalo anataka kufundisha kwa maana ya topic, na anaanza kudeliver kutoka kichwani tu. Ni kitu cha kushangaza sana.
Maana alikuwa aingia na karatasi labda daftari.
Hakuna karatasi, hakuna karatasi. Kama ambavyo wengine wanaweza kuingia na daftari, anafundisha lakini anaangalia kumbukumbu kale. Yeye anaingia hivyo hivyo darasani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba uwezo wa Rais Magufuli ambao tunauona nao wa kuweza kuhifadhi vitu kichwani, madata na madata, ilikuwa ni toka kipindi hicho mnafundishwa naye.
Mimi nasema hiyo ni genius. Ni genius. Kwa sababu kila anachokifanya, calculation hata zozote zile zinatoka kichwani tu. Yeah.
Alifundisha miaka miwili pale, unaniambia vipi baada ya kuondoka pale shuleni, nyinyi kama wanafunzi mlimisi vipi uwepo wake pale?
Unajua kitu unachokipenda ikikosekana utapata huzuni sana.
Tumezoea walimu wa zamani walikuwa wanatoa adhabu sana ya viboko, nini, kuchimba mashimo, nini, vipi kwake ilikuwaje?
Mwalimu kwa kweli alikuwa hatoi viboko, kuchapa alikuwa hana tabia hiyo. Alafu alikuwa anapenda wanafunzi wake kwa kushauri. Lakini ukifikia hatua kwamba sasa wewe unakuwa mtukutu, lazima upate adhabu. Na ndio ilikuwa msimamo wa shule nyingi wakati huo.
Labda wakati unasoma kipindi kile ulishawahi kukutana na adhabu yake yoyote?
Sijawahi kukutana na adhabu yake yote.
Ina maana ulikuwa
Kwa mwadilifu, nilikuwa napenda darasa lake.
ulikutana naye tena wapi ama uliwahi kumsikia tena wapi?
Nilikutana naye baada ya kuwa nimemaliza National Service. Msange JKT Tabora. Nilivyorudi, kwa sababu baada ya kumaliza form 6 mimi sikuenda moja kwa moja chuo kikuu, ilibidi nianze kufundisha, kwa maana niliajiwa na bodi ya wadhamini wa shule za sekondari mkoani Mwanza, ambayo ilikuwa ina be supported na chama cha ushirika Mwanza, Nyanza Cooperative Union.
Sasa pale wakati nafundisha ilibidi nijiunge na masomo ya elimu ya juu Open University. Basi wakati najiunga, kwa sababu masomo yangu ambayo nilikuwa nafuatilia ni chemistry na biology. Kwa hiyo chemistry nikawa nakwenda kuomba reference ya mwalimu wakati akiwa mkemia mkuu chama cha ushirika cha mkoa wa Mwanza, yani na Nyanza Cooperative Union. Basi hapo nikawa napata support tena, lakini nimeendelea hivyo. Baadaye 2000, mwaka 2000
Kwanza pale pale Mwanza, wakati yuko kwenye hiyo Mwanza Cooperative, nataka uniambie performance yake, je, ilikuwa ni ile ile ama kulikuwa kuna mabadiliko yoyote ambayo uliyaona?
Mimi naona aliongeza zaidi kwa sababu aliongeza uzalishaji mkubwa na quality ya mafuta ya kupikia ya pamba wakati huo yaliongezeka, quality yake iliongezeka, lakini na uzalishaji ukawa mkubwa zaidi. Kwa hiyo Nyanza ilifurahia sana yeye kwa sababu jineri zote yeye ndo alikuwa anazikagua na production ya mafuta. Kwa hiyo uzalishaji uliongezeka sana. Nakumbuka Nyakalilo, Kasamwa, Ngasamo, Misasi, kote kule Nyambiti alikuwa anakwenda anatembelea, anaona uzalishaji wa mafuta uliongezeka, lakini ulikuwa wa kiwango, kwa sababu ndiye alikwenda kusomea kemia katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa maana ya ile masters yake. Kwa hiyo performance ya mwalimu haijaanzia kwenye sekta ya umma peke yake, lakini kote alikoajiriwa aliweza kuperform vizuri sana.
Kwa hiyo unaniambia tabia ya Rais Magufuli ile ya kufuatilia mambo bumper to bumper kama vijana wanavyosema, si kwamba ya kulabda ya kukopi kopi, ni tabia ambayo anayo muda mrefu.
Yule ana tabia ya kuzaliwa hivyo hivyo, ni mchapakazi ambaye hana mchezo na hana urafiki. Usipo perform na ukufuata maelekezo yake, you are out.
Uzoefu wako hivi unaamini mtu mmoja anaweza akasukuma maendeleo bila kuwa na mtu anamwekea upinzani ndani yake?
Kwanza ni kueleze mwandishi wa habari kwamba nidhamu imerudi, na imerudi kwa namna ya utendaji wa kazi, na kwa namna hiyo, kwa sababu ya utaratibu mzuri na discipline ya kazi iliyowekwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, kazi itakwenda kama ambavyo angekuwepo mpinzani.
Kwa hiyo umesema discipline, ina maana nyinyi zamani wakati huo ukiwa mwenyekiti wa halmashauri mlikuwa hamna nidhamu na kazi.
Tulikuwa na nidhamu na kazi, lakini ufuatiliaji na usimamizi. Unafahamu mji ni kufanya kazi kwa ajili ya discipline. Kwa kweli mimi nakiri kwamba tulikuwa tumelegea kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa hayaendi, lakini sasa hivi mambo yote yanakwenda vizuri. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuwaambia Watanzania bila kukosa upinzani mambo yanawezekana.
Hata wasipokuwepo haina shida kabisa.
Haina maana ndo mtakosa sana nidhamu, utaona ili huu ubwabwa wa sinia la kwangu peke yangu, ili sina mtu ananisukasuka kukimbilia nyama hapa.
Kwanza kula tulizoaminiwa mwaka huu na wananchi ni kwa sababu ya nidhamu na namna ya kuwahudumia tulivyofanya katika miaka mitano hii. Na ndio maana unaona kwamba mwananchi haoni haja hata ya kutokipa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo heshima tuliyopewa hiyo, na kama unasikiliza vyombo vya habari umemwona hata katibu mkuu wa chama, mambo ambayo yameainishwa na tuliahidi yanatakiwa yafanyike kwa ufanisi mkubwa zaidi kuliko ambavyo sasa tumetoka. Na kwa hivyo ni fundisho kubwa kwetu, kwa sababu mtu amekupa heshima hivyo. Ulikuwa na upinzani karibu nchi nzima, una maeneo ya upinzani kwenye level ya udiwani, kwenye level ya vitongoji, kwenye level ya ubunge. Unakuwa na upinzani ambao kila mambo ambayo yanalalamikiwa pengine yanakuwa ya msingi, lakini yamebe addressed yote. Na bado kwa mfano ilani yetu ambayo ina page karibu 300 na kitu Imeainisha mambo ambayo yanatakiwa kutekelezwa na mambo yanaendelea kutekelezwa. Kwa hiyo hakuna ambaye atalegalega katika kuyashughulikia matatizo haya wananchi. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba wapinzani wapo na wao wana appreciate kwamba kazi inayofanyika ni nzito, ambayo sasa hakuna mtu atakayezubaa au atakayeshindwa kutekeleza. Na niseme tu kwamba ushindi wetu mkubwa huu ni kwa pamoja performance ya Mheshimiwa Rais. Kwa kweli ameturahisishia sana, kwa sababu hatukuwa na kampeni nzito sisi huku chini, kwa sababu ya mafanikio na kazi kubwa ambazo zimefanywa na awamu ya 5.
Wewe mwenyekiti, kwa mara nyingine unaniambia kwamba Mheshimiwa Rais aliwabeba mabegani nyinyi?
Hakutubeba kwa sababu tulifuata yale ambayo anayasema na tunayatekeleza. Hajatubeba begani. Tumefanya kazi kwa utendaji wa kufata taratibu, kanuni na sheria za nchi.
Wakati huo ukiwa mwenyekiti wa halmashauri, ni mara ngapi ulipata hati safi na chafu?
Nilipata hati safi karibu mara 3 na hati chafu mara 2.
Kwa nini?
Kwanza utaratibu uliokuwepo kwamba mtumishi si ndio anaandaa mahesabu na nini na katika utekelezaji, na kwamba sisi tunashukuru serikali ilituondoa katika maamuzi ya kusimamia nani, kusimamia kandarasi na nini. Kwa hiyo zikabaki chini ya watumishi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba wewe kama kamati unaendesha, mkikataa kwamba hapa performance si nzuri, lakini mtaalamu anapitisha nani shughuli kwamba hii ni nzuri, wewe utafanyaje? Kwa sababu kwanza hutakiwi kuchungulia kwamba au kuamua katika shughuli kwamba wewe unatakiwa uamue kwamba hapa baba, kamati inayoshughulikia ilikuwa ya management ya kusimamia miradi na kila kitu. Kwa hiyo ninyi mnabaki watu wa kuhoji. Ukiona kwamba mradi fulani haujatekelezwa vizuri, lazima uandike barua PPRA, pengine isisikilizwe. Huna namna.
Sasa mwenyekiti wa halmashauri, najua una uzoefu kwenye masuala mazima ya mwenyekiti na najua halmashauri tunafahamu zinakusanya fedha. Rais Magufuli alivyoingia alibadilisha mfumo wa ukusanyaji mapato wa halmashauri. Zamani mlikuwa mnakusanya nyinyi wenyewe, lakini sasa hivi zinakusanywa zinapelekwa mfuko mkuu wa hazina. Je, kwa mtazamo wako, kwa uzoefu wako, unafikiri mfumo wa ukusanyaji wa mapato aliouweka Rais Magufuli na ule wa zamani upi ni mzuri?
Kwanza utaratibu wa sasa ni mzuri zaidi, kwa sababu wakati ule tulivyokuwa tunatoka awamu ya 4 tunaingia awamu ya 5, ukusanyaji wa mapato ya serikali ulikuwa fedha inachukuliwa inapelekwa ofisini, inapelekwa benki. Lakini wakati huu kutoka 2015 mpaka sasa, manake mapato yule ambaye namdai yule client, nani mtu naye mtoza ushuru analipa moja kwa moja kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo fedha zinaenda kwenye mfuko wa serikali moja kwa moja. Unafahamu mtu akikusanya nani ushuru alafu akabeba fedha apeleke yeye benki, manake hapa katikati temptation ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kumekuwa na efficiency sana, sio kwenye upande wetu tu wa nani wa serikali, kwa maana ya serikali za mitaa, lakini vile vile hata kwenye upande wa chama siku hizi wanakusanya kwa kutumia mtandao. Lakini niseme kwamba licha ya kwamba ukusanyaji wa fedha au ushuru wa serikali mkubwa unapelekwa serikalini, fedha ile inapoenda kule inakuja kuhudumia, inawarudia walengwa. Lakini na halmashauri ina vyanzo vyake mpaka sasa, lakini tunakusanya kwa mtandao vile vile. Kwa hiyo kuna efficiency ambayo ni kubwa zaidi ukilinganisha na siku za nyuma. Mtu mkusanyaji anaweza akaamua akatoroka na hela, mkaanza kesi, lakini baadaye kesi vile vile anawashinda. Kwa hiyo sasa hivi fedha unapokusanya inaingia kwenye nani, mfuko wa serikali, aidha halmashauri au serikali kuu kupitia mtandao.
Rais Magufuli ameingia, ameleta mfumo wa force account, na wapo watu walilalamika kuhusiana kwamba sheria ile ya kufanya kutangaza wakandarasi sijui nini nini, wakalalamika kwamba sekta binafsi inakandamizwa, inapotea kutokana na huo mfumo wa force account. Wewe umekuwa kwenye halmashauri, unaizungumziaje force account? Ni mfumo mzuri ama turudi kule tulipokuwepo mwanzo?
Kwanza private sector bado iko pale pale, kwa maana kwamba unapotumia force account unafahamu, kwa mfano mnakwenda kujenga hospitali sehemu fulani, si ndio? Milioni 400. Wanaofaidika ni wananchi wale wale ambao wangetumiwa na mkandarasi. Sasa yule anayesimamia kwa mfano engineer, si hata haya atapata watu, akina mama watakwenda kufanya kazi, lakini atatumia fundi locals, mafundi wa kawaida wale, fedha ile inasambaa kwa watu wale, lakini na wananchi vile vile wale wanaokwenda kusomba kokoto, wanaosogeza nani, wanaosimama na mjenzi, na wote ule wanapata fedha. Sasa tofauti yake ni kwamba tu mkandarasi huyu hapa amemisi, na ndiye alikuwa anapata kikubwa zaidi. Sasa baada ya kulipa huyu mkandarasi, serikali inalipa moja kwa moja kwa fundi, na fundi anawalipa wale wasaidizi wake, kwa maana akina mama, vijana. Kwa hiyo imepanuka zaidi kuliko kumrundikia mtu mmoja ambaye pengine anatenda kwa bei kubwa sana. Na mtumishi wa serikali yule anasimama kama mkandarasi, kwa mfano engineer wa wilaya sana anasimamia. Sasa yule sisi kama angechukuliwa kama mkandarasi, angelipa fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo fedha ambayo yeye angeweza kuitumia mkandarasi kama yake, akiisimamia huyu mtumishi wa serikali ambaye analipwa na serikali na mshahara wake, maana yake fedha hii inakwenda moja kwa moja kwenye shughuli za umma.